Mimi kwa majina naitwa Hassan Mbairuka, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu la Bukoba. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu baada ya kuja kufika na akatuita tukaenda wote katika ziara, tukaangalia maeneo, katutia moyo kwamba msiwe na wasiwasi, maeneo ya kuhamia wenzetu haya tutayatafuta, yatapatikana. Kwa mfano kama kuna eneo la Pepsi, kuna maeneo mengine ya wazi kama Migera tumekwenda tumekagua, lakini hapakuwa pazuri. Lakini tunaendelea hivyo, tunaona kwamba kwa kweli ametutia moyo na wenzetu watakuwa na mashiko na mahali pa kwenda. Sisi ujenzi wa soko jipya tunaopokea kwa mikono miwili. Wafanyabiashara wako tayari na wameisha kuwa tayari. Ninapozungumza hivi, wafanyabiashara wa upande wa ndizi wote wameshahamia nje na banda limeshawezuliwa. Ukiangalia nafaka soko la zamani la kwanza limeshaezuliwa upande nusu na linahamishiwa kule Baniani. Kwa maana hiyo, kulingana na kwa mantiki hiyo, wafanyabiashara wameishapokea mradi huu kwa mikono miwili kwa sababu ni manufaa ya kizazi hata kijacho.
Mimi naitwa Steven Byabato, ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kufanya ziara pamoja na vyombo mbalimbali vya habari katika kujielimisha na kupata uelewa wa pamoja wa miradi mikubwa sana ya kimkakati na ya kihistoria ambayo inatekelezwa katika jimbo la Bukoba mjini. Tumepata nafasi ya kutembelea maendeleo ya mradi wa ujenzi wa soko kuu la Bukoba ambao uko kwenye mradi mkubwa unaoitwa Tactic, ambao umefungasha miradi minne kwa maana ya soko, stendi, kingo za mto Kanoni na barabara zaidi ya kilomita 10 katikati ya mji. Na leo hasa tulijikita katika eneo la soko kwa sababu ndilo hasa lenye mambo mengi yanayotakiwa kufanyika. Na katika hili niseme tumekuwa tuna soko kuu hapa Bukoba ambalo ni kama soko la mkoa ambalo kwa kweli ni la siku nyingi, ni zee, sintokosea kuliita kwamba ni chakavu kwa sababu limedumu kwa muda mrefu sana, limefanyiwa marekebisho na maboresho ya mara kwa mara, lakini sasa imefikia sehemu ambapo kwa kweli tunahitaji soko jipya. Kwa nguvu za Dr. Samia Suluhu Hassan tuliahidi mradi huu tangu tulipokuwa tunaingia kwenye madaraka, na sasa tumefikia muda ambapo tumefikia hatua za utekelezaji. Mradi umetangazwa tangu tarehe 10 mwezi wa pili na tenda itaisha tarehe 28 huu mwezi wa tatu tuliouanza. Sasa hatua zilizopo sasa ni za kuhakikisha wafanyabiashara takribani 1200 walioko katika soko kuu la Bukoba wanahama ili kupisha ujenzi wa ule mradi wa soko. Hii miradi yote niliyoitaja minne itagharimu takribani bilioni 47. Bilioni 47 ni pesa ambayo tumezipata kutoka kwa wafadhili mbalimbali, lakini mkataba wetu ni wa mwaka mmoja kuanzia tutakapoanza utekelezaji, ambapo pengine tunatarajia kuanzia mwezi wa 5 labda mwaka huu ndio utekelezaji uanze. Sasa ili utekelezaji ufanyike, inabidi hao wafanyabiashara 1200 watoke kwenye soko kuu. Na sisi manispaa tumetafuta maeneo kadha wa kadha ya kuweza kuwahamishia wafanyabiashara wetu. Tumefanya zoezi hili kwa muda mrefu kwa kushirikiana, na mwisho wa siku tukakubaliana maeneo matatu, ambalo eneo mojawapo ni eneo la Sido almaarufu kota za CCM, lakini eneo la pili ni hapa ambapo tumesimama almaarufu stendi ya Bugabo, au kwa zamani palikuwa panaitwa Machinjioni. Na eneo la tatu ni mbele kidogo ya hapa panaitwa Baniani, ambapo zamani panafahamika palikuwa pakitumika kwa shughuli nyingine za kidini. Sasa maeneo haya matatu ndio ambayo tunatarajia watu watahamia. Lakini hiyo haizuii watu kwenda kwenye maeneo mengine. Wanaweza wakaenda pia kwenye maeneo mengine. Tumesema yeyote ambaye alikuwa sokoni, tutakapokamilisha soko, akitaka kurudi atapewa kipaumbele cha kwanza. Whether kaja kwenye maeneo ambayo tumewapeleka sisi au kaenda kwenye maeneo mengine yote aliyojitafutia yeye, au kapumzisha biashara kwa muda wa mwaka mmoja katika ujenzi wetu wa soko, mradi utakapokamilika atapewa kipaumbele namba moja. Tumeshakamilisha mikataba ya watu kutoka ndani ya soko na kuonyesha kwamba mimi nilikuwemo, na soko litakapokamilika basi utakuwa ni ushahidi wangu wa kwamba nina haki ya kurudi katika eneo hili. Eneo hili ambalo ni la serikali tumeleta sisi haya mabanda, na mimi niseme haya mabanda nilikuwa nimeyajenga katika soko kuu la Bukoba katika lile eneo la ndizi, na niliwahakikishia na kuwaahidi wenzangu wa soko kwamba tutakapokuwa tumepata mradi mpya nitayahamisha, na ndio nimeyahamishia hapa kama inavyoonekana yanaendelea kujengwa. Kwa hiyo itawekwa hii shedi, alafu tutawajengea, watajenga vibanda vyao humu ndani kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Na eneo la Baniani wanaendelea kujitayarishia maeneo yao. Tayari sisi serikali tumeshajenga kule choo Tayari tumeshapeleka maji na umeme kwa ajili ya mahitaji na matumizi mbalimbali. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwetu sisi Bukoba, kwa kuhakikisha anatupigania miradi mikubwa sana ya kimkakati, hii minne ambayo nimeitaja, lakini na mingine mingi ikiwemo barabara ya njia nne inayotokea roundabout ya Rwamishenye mpaka roundabout ya stendi inajengwa, lakini stendi ya mjini kati inaendelea na ujenzi, na miradi mingine ya hospitali, ya kwenye afya, kwenye elimu, kwenye maji, yote inaendelea vema. Na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge naendelea kumwakilisha vema yeye katika kuleta mambo ambayo wananchi wamenituma kwake kwenda kuyaomba. Lakini namba mbili, napenda sana kuishukuru serikali ya ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bi Hajat Fatuma Mwassa, serikali ngazi ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya kaka yangu Erasto Sima, lakini pia upande wa chama mzee wetu mzee Naziri Karamagi kwenye ngazi ya mkoa pamoja na chama mkoa, lakini pia chama wilaya chini ya mzee wetu mzee Mganyizi Zachwa, lakini kwa baraza la madiwani chini ya kaka yangu Godson Regasera Gibson, lakini na mkurugenzi, kwa ushirikiano ambao sote kwa pamoja tunaupata na tunautoa ili kuhakikisha miradi hii mikubwa ya kimkakati inaenda. Lakini shukrani nyingine nizitoe kwa wafanyabiashara wa soko kuu Bukoba. Safari hii kwa sababu tumekuwa tuna mashirikiano, tumekuwa tuna mazungumzo, tumekuwa tuna lugha ambazo zinaridhisha na kuhakikishia usalama wao, wote wako tayari kupisha mradi wa soko ili uweze kujengwa na ukamilika kwa wakati. Wanachokiomba mimi kama mwakilishi wao nimeshakifikisha serikalini, na mimi pia naendelea kusimamia kwa nafasi yangu pale ninapoweza kwamba watoke kwa wakati na warudi kwa wakati. Kwa mfano, kwa sababu tenda inaisha tarehe 28, mimi nimeiomba serikali kama hakuna ulazimu wa kuwatoa wote kabla ya tarehe 28 mwezi wa tatu, basi waendelee kutoka taratibu taratibu, kwa sababu hata sisi serikali ndio tunakamilisha miundombinu. Na muda ukifika, na wahakikishia serikali kwamba hakuna mtu atakatalia sokoni, kwa sababu tayari tumeshayazungumza hayo na wote wako tayari kwa ajili ya ujenzi wa soko letu. Miradi hii inayotekelezwa, kwa mfano mradi wa TACTIC kama nilivyosema wa bilioni takriban 47, zinaweza zikaongezeka kidogo au zikapungua. Mradi wa barabara ya njia nne ni bilioni 12 na milioni 400, na miradi mingine mikubwa. Kuna mradi wetu kule wa bandarini zaidi ya bilioni 19 ziko pale. Kuna miradi mingine mikubwa ambayo inatekelezwa hapa ya maji na nini. Katika miaka miwili mitatu ijayo, Bukoba tuitarajie kwenda mbali sana. Na hii miradi inatekelezwa kipindi ambacho pia tumepata pesa kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya bilioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika eneo hili la Bukoba, kilomita kama 9-10 hivi kutokea katikati ya mji. Kwa hiyo mji utachangamka, tutapata fursa za kiuchumi, tutapata fursa za kijamii kuendelea kusonga mbele, lakini pia watu watapata uelewa mpana zaidi wa namna gani mji unachangamka na wakatumia fursa hiyo kujiendeleza kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo niwakaribishe na wengine ambao hawako Bukoba mjini. Bukoba mjini ya sasa sio ile ya zamani na itazidi kupendeza zaidi. Karibuni sana.